Suala alotumwa kuulizwa, maanake tusinene ni lake. Asema kwamba kuna mathalan, mimi na yeye ni ndugu, yeye ana uwezo kunishinda mimi, mimi sina uwezo. Sasa yeye kwa kuwa mimi ni ndugu yake hanisaidii mimi nimsaidie mke wangu, yeye humsaidia mke wangu direct. Ameona hana haja ya kupita kwangu mbali, ende moja kwa moja kunisaidia mke wangu. Na mimi silipendi lile na hucha, sipendi kumwambia. Mimi silipendi na sipendi kumwambia. Mimi nalipenda, kama alikuwa silipendi ningemwambia. Sasa asema, je, yafaa yeye kunisaidia mke wangu bila idhini yangu? La kwanza. La pili, je, hili la kufanya hili huchangia kuvunda ndoa yangu? Ama wewe kumsaidia mke wangu bila idhini yangu, mimi nilijuaje kama wewe umsaidia mke wangu? Mimi nilijuaje kama wewe humsaidia mke wangu? Nitajua moja katika mawili, ima wewe umenambia au mke wangu amenambia. Mke wangu aliponambia, mimi nina moja katika mawili, ima mimi nikwambie bwana, tafadhali usinisaidie mke wangu, ukiwa una haja kunisaidia mke wangu nisaidie mimi, kwa sababu tatizo la mke wangu ndio tatizo langu. Au nimwambie mke wangu, bwana, sitaki upokee msaada wowote kutokamana na mtu isokuwa mimi. Lao mimi sikunena, wewe huna makosa, wewe umefanya ni msaada, nia yako hatuisi, mimi sitohukumu nia yako. Lakini je, kwa Mungu wewe una makosa kumsaidia kwa sababu wewe unao connection. Ilikuwa ni mimi mwambie mke wangu asikupe namba, ulipataje wewe namba ya mke wangu? Au wewe ilikuwaje mpaka uzungumze na mke wangu kwamba wewe ndugu yangu? Kwani wewe ukiwa ndugu yangu ndio umeruhusiwa na sharia kuzungumza na mke wangu? Wewe si ndugu yake mke wangu, wewe ndugu yake mimi. Wewe na mke wangu kuna alaka gani? Lakini ni hayo, shemeji shemeji zinya, sijakwambia wewe. Tumefahamu ha? Mtume swalla sallam alisema kitambo kwamba shemeji shemeji zinyataa. Tena yeye alisema kubwa zaidi, ya Rasulallah, aliposema iyyakum wadukhula ala nisa, tahadharini kuingia sehemu ambayo kwamba sehemu kama hiyo yatakiwa waweko wanawake tu. Manake kwa maana haifai mwanamume kubaki na mawasiliano na mwanamke ambaye si maharimu yake, ndo maksudio yake. Tahadharini kuwa na mawasiliano na wanawake. Haya, masahaba wakauliza kwamba ni ada na dasturi tumeizoea. Ya Rasulallah, afaraaita alhamu, je, ikiwa ni shemeji kwa pande zote mbili, shemeji dadake mke wangu, shemeji ndugu yangu mimi kwa mke wangu wa kiume, ha? Shemeji kwa mimi na dadake mke wangu, twafaa kuwa na mawasiliano? Shemeji kuwa bradhangu na mke wangu wafaa kuwa na mawasiliano? Sikiza jawabu la Mtume, alhamu nini? Ndo mtu mzuri. Alhamu ndiye afaao kusaidia. Alhamu alisema alhamu nini? Alhamul maut, huyo ndo hatari, dangerous zone, ndo maana ya hadithi. Sasa Mtume akwambia shemeji yako ndio hatari yako, wewe sema Mtume alikosea, utaona utakula kitana. Wallahi hakuna enda kinyume ila humpata yeye. Ndo hapo ukaambiwa shemeji shemeji, mwisho hela zenye na yota utupinga. Kuna na ya Mungu basi. Siku hizi kuna taa kila kukiwa giza, kuna kamera kila kukiwa giza hushika zaidi. Kuna kamera mtana hazifanyi kazi kabisa, lakini nakuzimwe taa hapa msikitini uangalie zinavyoshika. Basi huyo ya Mungu zaidi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful al-khabir. Al-khabir. Kwa hiyo haifai mimi kuwa na communication na shemeji zangu, yani ukhti zake mke wangu, na hawafai ndugu zangu Kuwa na communication, mawasiliano na mke wangu, ila kwa dharura, sio haja. Kuna haja na dharura. Haja na dharura, nini tofauti ya haja na nini tofauti ya dharura? Dharura ni ile ambayo kwamba lao usipoifanya kunaweza kuumia kiungo au kukosa uhai au kukosekana jambo la msingi ambalo kwamba ni lazima lipatikane. Haja ni lile basi, ni haja tu kwenda mazishini, kwani usipokwenda wewe hazikwi? Usipokwenda wewe hatozikwa? Ni haja kwenda, lakini si dharura. Dharura ni kwamba lao usipokwenda wewe hazikwi. Tuko lao usipokuweko wewe hakutopikwa. Ale sasa ni dharura. Kwa hiyo kule wewe kumsaidia bila idhini yangu ni makosa kwako wewe, na kule wewe kumsaidia baada ya kuwa unajua mimi wewe wamsaidia si makosa kwako wewe, kwa sababu ilikuwa mimi ni haki yangu kwambia nini, bro, asante sana kwa msaada wako, lakini ikiwa waweza kunitumia mimi, kwa sababu nikikutumia wewe kisha wewe umtumie yeye, si kuna na pesa za utakatwa, wate nikatwe, lakini tuma kwangu. Wajua, usikubali mtu akufadhili fadhili sana, kisha utakuwa wewe usema nilikuwa sitaki kufanya, nimelipa fadhila. Haya, hatari kulipa fadhila kwingine kubaya baba, au sio? Ndio, sio? Hamuko nyinyi? Saumu kali leo, Hamisi, kesho Juma. Tumefahamu? Kwa hiyo ni makosa, ni makosa yako wewe kukubali kuna jambo la jambo. Sasa lazima tuwe tuna mtu tutampigia mfano. Haya, makosa yangu mimi kukubali, na ni makosa yangu mimi kunyamaza, na ni makosa ya kuwa mimi kwa nini sikumkataza mke wangu. Sasa mimi mifano miovu niandikize mimi mwenyewe na hela na mimi zingine nipeni mifano mizuri mizuri tu ya kufa mimi na ya kuoa pia iwe mimi. Haya, tumefahamu ha? Naam. Asema ikiwa mwanamume mwenyewe mimi sasa tumetoa mfano mimi na huyu rafiki yangu hapa, ndugu yangu Habshi. Mimi ni matata, nikipewa badala ya kwenda kumsaidia mke wangu nitamsaidia Meru. Tumefahamu maana kumsaidia Meru ha? Yaani nitakwenda kununua merungi. Sawa wewe marungi, sawa mongoka. Manake siku hizi maradhi yamekuwa mawili, kuna marungi na Mungu amesikia amewatilia zita, wenye marungi huwatukia wenye mongoka na wenye mongoka huwatilia marungi. Mungu ajalie na yote yaingie yadogomee ardhini yasitoke tena, au tutokomee sisi tusile tena. Na hiyo ndio dawa. Tuamue basi, kila ambaye alikuwa ameata kwa ajili ya Ramadhani, inshallah Mwenyezi Mungu amfuzishe asirudie tena, asahau kama yeye kama alivyoatabubula mamake, inshallah ya Rab, wasirudie tena ya Rabbi, kula ya Rab. Ha, toa hela, toa sadaka siku moja, toa sadaka ani hii sadaka mimi hata kama shilingi 50, ya Rabbi natoa kwa ajili Mwenyezi Mungu niafikie nisirudie tena miraa. Inshallah Mwenyezi Mungu akutilie kabuli. Sasa huyu auliza kwamba ikiwa mwanamume ukimpa hatomsaidia, hasaidii familia yake. Tulielezea hapa. Sasa ikiwa wewe ukinipa mimi, wewe mpe mke wako. Kwani lazima wewe ndio mpe mke wangu? Mpe mke wako, ampe mke wangu? Hela mimi nitamtuhumu mke wako? Nitakwambia mke wako ataka kulala na mke wangu? Ha. Lakini sasa wewe mwanamume kucommunicate na mke wangu ndo haitakiwi, lakini mke wako communicate na mke wangu sawa sawa. Sasa nena na niuliza tena swala, je, ikiwa na mke wangu pia kimpa nchama, mpe ukhti yako, mpe mamako, yani tafuta mwanamke wa kuweza kuzifikisha kama yeye, sio mwambie tena, mwambie alikupa shemeji yako. Wewe ulikuwa hukutaka kumsaidia, wataka ujulikane. Wajua atakayekusaidia huwa hana haja kujulikana kuwa ni yeye alofanya ule msaada. Muhimu ni ule msaada ufike tu. Lakini ukimwona mtu amekuletea amana kisha kupigia simu, bwana kuna kijiempesa kidogo nakutumia unkipata. Sasa wewe kwani haikukwambia kwamba jina langu kadhaa kadhaa? Wewe umetuma mahala, wajua pale mahala sikuzoea mimi kutuma. Kwani haikuja message? Uzuri wa M-Pesa yenyewe kwanza hukuuliza. Walivyokuwa bajo, wataka kweli kumtumia fulani ili uhakikishe, au sio? Zamani ilikuwa wewe utuma pikipiki, baadaye ina likitokea, mbona limetokea ina hili la ila ule tu ya Izudini, ina lingine bismillah imeenda wapi?
Mwanzo hukuuliza mapema, wataka kumtumia Izudini? Ha, bismillah. Imekwambia ni Izudini, bado wewe ati ustadh, samani kuna kijimpesa kidogo na kituma. Umekipata? Wewe utakujulikana kama wewe ulotuma. Lakini wewe maadamu ushafikia khalas, wewe lengo sifikie. Ha? Lengo simfikie. Lakini sasa wewe umpe mke wako kisha bwana mwambie ni shemeji yako bwana, mwambie niombe Mungu inshallah mambo yakiwa mazuri tutafanya makubwa zaidi. Wewe wataka kujulikana. Ndia ziko nyingi, ndia ziko nyingi za kuwa iwe si wewe uliofikisha ule msaada. Lakini kama wataka kufanya kwa siri, kama hutaki wewe, Mwenyezi Mungu amekujalia. Kuna watu hawawezi kufanya mpaka wajulikane, hawawezi kufanya wao kwa wao, hawawezi. Kuna watu ukienda kumuelezea ofisini lia, lakini ndio mwambie msikitini mbeza watu, hey, ete 100 tatoa 1000. Si watu wamemwona kule, umemwendea mheshimiwa bosi, mzee, hata kama yeye ni kijana, na kuomba kwa hisani yako tafadhali, kwa ajili ya Mungu, kwa hakupi hata samani bwana, mambo mabaya. Lakini ndio mbele za watu mwambie hey, lete mali ya Mungu alokupa hiyo, lete 100. Sawa, atatoa 1000, si 1000 ni tishu. Mbele za watu atatoa. Haya maumbile Mungu amewaomba. Kuna watu Mungu amewaomba hawawezi kutoa sadaka siri, hawana umoyo. Naam. Mwingine?